Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kunifuatilia ama kusikiliza, basi nichukue nafasi hii kusema Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa, jina la Bwana lihimidiwe na jina la Bwana litukuzwe, wewe uliye mkazi wa maeneo mbalimbali katika dunia hii tuliyopo. Basi popote pale ambapo unanifuatilia moja kwa moja, ninao ujumbe ambao Bwana amenipa, na huu ni mahususani sana kwa habari ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Na ujumbe huu nimepewa kwa Bwana ili aweze kuupata, na umefika kwangu kulingana na hali ya adha ambao wamekabiliana nayo kwa habari ya maandamano yaliyofanyika katika nchi ya Kenya. Basi kabla sijafikia kipengele hichi, naomba niombe. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa neema hii ambayo umenipatia, na pia asante pia kwa huyu msikilizaji, anaweza akawa kama yeye ndio chombo cha kufanya mpaka rais huyu wa nchi ya Kenya akaweza kupata ujumbe huu, kwa maana hata ulipomtuma Yona mwana wa Mitai akapaze sauti Ninawi, wapo waliyesikia sauti yako Mungu kwa kupitia kinywa cha mtumishi Yona, na wakamfikishia rais wa nchi hiyo ya Ninawi, naye ndipo alipochukua maamuzi ya kuweza kuwaambia watu wake wakae katika toba na rehema. Basi kupitia ujumbe huu Bwana ambao umetaka niufikishe kupitia chaneli hii ya Yerusalemu ndani ya YouTube, naamini kabisa kupitia chombo hichi anaweza akapata kabisa ujumbe huu, kwa maana Mungu umenipa ukiwa unaamini kwamba utafika kwake. Baba, ninamkaribisha pia Roho wako Mtakatifu ambaye yeye ndiyo mnenaji na msemaji kupitia kinywa hichi, kwa maana mimi sijui kuomba wala sijui kutafsiri kwa jinsi ambavyo mimi ni mwanadamu, bali yeye Roho atendaye kazi na atuongozaye katika njia itupasayo kuenenda. Basi ninaomba achukue nafasi yake kupitia kinywa changu, achukue nafasi ya moyo, achukue nafasi ya akili na ufahamu, ili muhusika atakapopata ujumbe huu, basi Roho wa Mungu ashuhudize ndani yake ya kwamba hakika Bwana ndiye aliyenipa ujumbe huu kupitia Roho Mtakatifu na uweze kumfikia. Basi baada ya maombi haya, ninaamini kabisa wengi watakuwa wanatamani wajue kwamba ni nini Bwana anazungumza kwa habari ya maandamano yaliyofanyika katika nchi ya Kenya baada ya hali ya fukuto ambalo limetokeza kwa ajili ya bajeti ama kile ambacho kilikuwa kimeandaliwa katika nchi hiyo na kikaweza kuwa na mzozo mkubwa sana kwa jamii ya nchi ya Kenya na hata wengine ambao tuko mpakani mwa nchi ya Kenya ambao ni Watanzania, nao yamefika kwetu. Na pale ambapo nilikuwa katika mazungumzo na mahojiano na Mungu juu ya hichi ambacho kinaikabili Kenya, basi Mungu naye, kwa sababu unapotafakari hekaluni mwa Mungu, basi Mungu pia huwa hakuachi bure bila kukupa maelekezo ya tafakari yako. Kwa hiyo katika tafakari ile ndipo Roho wa Bwana aliponena nami na nikapewa ujumbe wa kuandaa ili uweze kufika kwako barabara kabisa, ndugu ama Mheshimiwa William Samoei Ruto. Basi moja kwa moja niingie kwenye kichwa husika cha somo ambacho kimebeba ujumbe wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kenya, na ujumbe huu umetoka kwa Bwana. Mimi ni kinywa tu au ni chombo tu kinatumiwa, lakini yale ambayo yanatoka ndani yangu ni yeye Bwana ameyajaza kupitia Roho Mtakatifu. Basi kwa uthibitisho wa kifungu hichi kitakatifu cha sheria ya ufalme, kimebeba sasa ujumbe wa huyu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kenya. Kwa uthibitisho huu wa Isaya 7 mstari ule wa 4 mpaka ile aya ya 6 inasema, ukamwambie. Kwa hiyo na mimi Bwana ameniambia ukamwambie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kenya William Samoei Ruto, angalia kwamba angalia sana ukatulie, angalia kwamba ukamwambie aangalie. Yaani macho yako ina maana kama alikuwa anatazama kidogo, basi angalia. Na anasema pia ukatulie katika haya uliyokabiliana nayo, ukatulie, usiogope, kwamba uangalie sana katika hayo yaliyokupata, uangalie ukatulie, usiogope wala usife moyo, kwamba katika haya usiogope wala usife moyo, kwa sababu sasa hapo anapokueleza kwamba angalia sana katika haya usije ukaogopa wala ikatokea ukafa moyo, kwa sababu pia kinachotafutwa ni moyo wako ambao una maelekezo juu ya kuiongoza nchi. Kwa hiyo pale wanapokuwa wanakuattack au wanapokuwa wanakuinukia, ni kwamba yale yote maelekezo na maagizo ambayo Mungu ameyaweka ndani ya moyo wako, inakuwa moyo tayari sasa umeshavurugika. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko ziko chemchemi. Hizi chemchemi ambazo ni za uzima, kwamba ni za muongozo ambao Roho wa Mungu anaweza akawa anatumia moyo wako ili kuweza namna gani unaweza ukaiongoza nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Kenya. Kwa hiyo anasema usife moyo kwa sababu ya mikia hii miwili ya vinga hivi vitoavyo moshi. Anaeleza hivi kwa sababu kuna mikia miwili ya vinga hivi vitoavyo moshi. Kwa nini anasema mikia? Au kwa nini anasema vinga hivi? Usiogope wala usife moyo, maana kuna mikia miwili. Hapa anaongelea kuna watu wawili wako nyuma ya haya maandamano, na Bwana wakati huo ananiambia watu wawili ambao wako nyuma ya maandamano na wanachochea katika kitu kidogo tu kwamba waone ni kosa kubwa, wasiweze hata kuona katika yale mengine ambayo umeyatenda yana maana. Ndipo nilipofunuliwa kwa habari ya huyu Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo hawa ni mikia, anaelezea hawa ni mikia miwili na vinga hivi vitoavyo moshi. Anapoongelea vinga ameongelea vitu viwili hapa, ni mikia, alafu vile vile anaongelea vinga. Tunapoongelea vinga, kwa sisi ambao ni wapikaji wa jikoni kwa kuni, huwa tunapoweka kuni tunasema hivi ni vinga viwili vya kuni tumeweka. Kwa anasema vinga vya kuni, yani maanake Mungu akiwaangalia anamaanisha kama Yesu alipotendewa maovu yale, akasema kama wanaweza kufanyia mti mbichi, akiwa anamaanisha anajitolea mfano yeye ni mti mbichi, je, kwa mti mkavu? Kwamba Mungu anawaelezea sasa hawa ni kama sehemu ya vinga viwili katika hiyo nchi, ni vinga viwili katika hiyo nchi ambavyo ni kama umeviweka katika jiko, lakini haviwaki kwa ajili ya faida ya kupika, bali kazi yake vinatoa moshi. Havikai katika kuwapika kwa wema au kuwaelekeza wananchi wao kwa wema katika huo nchi ya Kenya, bali ni vinga ambavyo kazi yake vinatoa moshi, ambavyo havina faida yoyote hata kwa ajili ya kusapoti ama kwa ajili ya kusaidia nchi yao Kenya ikawa katika hali ya usalama. Kwa maana unapochochea ghadhabu, sio kwamba unapelekea tu kwamba kuharibu ni nchi ya Rais William Ruto, ni nchi yenu yote kwa umoja. Kwa hiyo hivi vinga vingekuwa vina faida, Bwana anakuambia sasa usiogope juu ya vinga hivi viwili vitoavyo moshi, kwa maana kuni ili iwe ina thamani kwako, au kuni iwe ina umuhimu kwako, ni ile ambayo ukiichochea moto huwa inawaka na kuleta faida ya chakula kinachopikwa kikiwa ndani ya sufuria. Sasa ni kama watu wa Kenya wamepikwa, lakini kuna namna nyingine mtu anaweza akawa anapika lakini si kwa wema, bali wanafuka moshi. Kwa hiyo hata wale hawawezi kupikwa vyema, hawawezi hata kuiva katika hali ya wema. Kwa wanakuwa watu hao wawili ni kama vile vinga viwili vitoavyo moshi ambavyo havina faida ya kupika, ya kuwapika Wakenya kwa uzuri, ili wajue kwamba pale ambapo nawe kwa namna moja ama nyingine unaweza kama binadamu unaweza ukakosea. Japo mimi Mungu amenijuza nikueleze ya kwamba katika nchi zote sasa hivi duniani, katika marais wote duniani, tuko katika wakati wa mwanzo wa utungu. Huu utungu ambao tunauongelea ni kwamba hali ya uchumi wa dunia iko vibaya sana. Kwa pale hali ya uchumi inavyokuwa vibaya, watu tayari Mungu amesharuhusu kwamba katika watu kujikuta hawatimizi yale ya Mungu anayoyataka. Kwa Mungu ametaka watu wapate posho au wapate maslahi yao au wapate mahitaji yao kwa hali ya kipimo. Ndio maana ukisoma Ezekia 4:16 anasema, mwanadamu, tazama nimelivunja tegemeo la chakula na mkate na maji, watu watakula kwa kupima. Kwa kuna ile hali wanataka wapate vitu kwa utoshelevu, lakini kumbe sio wakati wake wa watu kupata vitu vya utoshelevu. Kwa sababu gani? Watu wamemkosea Mungu. Na hata unapomkosea baba yako nyumbani, lazima huwa atoe agizo la kwamba kuna namna moja ama nyingine chakula ni kama sehemu ya unapopata chakula ambacho sio cha wingi, au unapopata fedha ambayo haiwezi kukidhi mahitaji yako yote, lazima urudi ujue kwamba wapi nimemkosea baba. Mbona alikuwa akiwa namuomba labda pocket money, ananipa pocket money ambayo inaweza kutosheleza mahitaji yangu yote ya kifamilia, kwamba kuna mahali sijaenda vizuri na baba. Hapa namuongelea baba wa mfano wa familia yako, lakini tunarudi kwa baba wa mbinguni kwamba tunahitaji tupate mahitaji yetu yote. Rais wenu wa nchi ya Kenya anajaribu namna gani akwepe kuongeza pato kubwa la deni kwa nchi yenu ya Kenya, kwa sababu hali halisi tunakoelekea pale ambapo uchumi unapokuja kuwa vibaya katika mataifa, inafikia hatua sasa wale mliowakopa hamna cha kuwarudishia. Ndipo ambapo wanaona mbona katika nchi labda ya Kenya au mataifa ya Afrika wana rasilimali nyingi, ndipo wanapokuja sasa huwezi kulipa, ndipo vitu vyenu sasa vinaweza vikawekwa kwenye mnada au kwa namna nyingine mauzo, ili kuuzika kwa nchi yenu, pale ambapo mnaweza mkafikia hatua ya kuweza kulipa deni ambalo linadaiwa kwenye taifa lenu ama nchi yenu. Lakini vile vile Bwana akaendelea kunijuza ya kwamba ni kwa sababu tu mwanadamu kabla hujachukua hatua yoyote ukai kufikiri kwanza, kwamba hata pale ambapo mnasema mtekelezewe mahitaji yenu moja kwa moja, pale mlipoharibu miundombinu yenu wenyewe kwa hayo maandamano, je, sasa hivi hata fedha inayoingia ya fedha ya ujenzi au fedha ambayo labda mlitakiwa kama Wakenya mpewe kwa ajili ya kupata mahitaji yenu, inaenda sasa kuelekezwa katika zile sekta ama vile miundombinu ambao mmeiharibu kwa mikono yenu wenyewe. Lakini nyuma ya hili iko vinga viwili vya moto na mikia, kwamba Mungu anasema sasa anawafanya sawa na mikia. Yani kuna ile andiko linasema nitakufanya kuwa kichwa na sio mkia. Sasa badala ya kujikuta mnatakiwa muendelee kuinuka kuwa juu, pamoja na huyu mikia miwili ambao Bwana ameniambia ni Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, ambaye yeye ndo anawasha moto, anafukuta kupelekea hata watu kujikuta wanainuka na kuharibu nchi zao kwa mikono yao wenyewe. Na unapoona Biblia takatifu hapa inasema ukamwambia angalia, angalie ukatulie, manake tuliza moyo wako kwamba nchi haiwezi kujengwa kwa siku moja, kwa maana umepewa nchi sio kwa muda mwingi.
Kwa wakati huo hata unataka kutuliza akili yako, ndio inaibuka maandamano. Unashindwa kile ulichokipangilia ndio uende nacho ama ufanye nini. Kwa hiyo inakupasa ya kwamba yale yanayoinuka utambue kwamba sio wewe wa kwanza. Wapo wafalme ambao nao walikuwa wamepewa nafasi mbalimbali na nyadhifa mbalimbali, hata Biblia takatifu inaeleza. Wakaamua sasa kuitana ili wakafanye vita na Daudi. Na tunaona alishinda. Alishinda kwa sababu gani? Mungu alikuwa pamoja na yeye. Na ndivyo ambavyo Mungu ameniambia nikueleze kwamba katika vita hivyo yuko pamoja na wewe. Soma Biblia hapa utaona mstari wa 4 unavyoendelea, maana bado sijamaliza. Asema ukamwambia, angalia ukatulie, usiogope wala usife moyo kwa sababu ya mikia hii miwili na vinga hivi vitoavyo moshi, kwa sababu ya hasira kali. Maanake hawa wana hasira. Kwa nini wewe umepata hiyo nafasi ya urais? Na hapa naelezea ni nani na nani. Anaweza kwa sababu ya hasira kali ya Resini na Shamu. Hapa akiwa anamtolea mfano kwamba ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, ana hasira kali kwa sababu ya hiyo nafasi ya utawala uliopewa katika nchi ya Kenya, na mwana wa Remalia. Kwa nini? Anamaanisha sasa hawa ambao anawachochea kufanya vita, anawamaanisha kama ni wana wao, kwa maana wapo nyuma yao, kwa sababu wao hawakupata hiyo nafasi. Kwa katika kuikosa hiyo nafasi wanatafuta ni jinsi gani tufanye, ni kwa namna ipi tumtikise ili aweze kutoka mahali pake. Maanake unajikuta sasa huendi kwa muongozo wa Mungu ndani yako, bali unafata tu kile ambacho wao wanataka ufanye. Hata baba wa familia unaweza ukajikuta unampangia baba wa familia kwamba nataka iwe hivi, wakati yeye ndo anajua fedha ama mfukoni kuna kitu gani. Kwa namna moja ama nyingine, kuna namna ambavyo wanatafuta upoteze utulivu ndani ya moyo wako, ndani ya akili zako, ya namna ya kuweza kuongoza nchi, ili waseme angalia ameshindwa hata kuiongoza nchi yake. Anasema kwa kuwa, mstari wa 5, kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya juu yako. Na hapa anaelezea Shamu amekusudia mabaya juu yako pamoja na Efraimu na mwana wa Remalia wakisema, haya, mstari wa 6, haya na tupande ili kupigana na huyu Yuda. Na maana wakati mwingine wanadai, wanakuita hata Yuda, eti huyu wanamuita nani? Unatokea wanakuzushia kwamba huyu ni nani, nani huyu aliyepanda juu ya mkuyu, wakiwa wanasema Zakayo shuka. Yote ni namna ambavyo wanatafuta kuharibu moyo, wakati tayari nimeshatolea maelekezo kwamba nchi sasa hivi inagubikwa na hali mbaya wa uchumi, kwa maana Mungu anasema alipowalisha watu wake wakajikuta wamewanda, wamewaka tamaa, mwanaume kwa mwanaume, wakichukuana kufungisha ndoa. Yote ni kwa sababu ya kushiba, yote ni kwa sababu ya mtu anapopata mahitaji ambayo ameyapata, basi anayakuta sasa anafanya anasa kwa kile kipato, anakuwa sasa atumii ile fedha katika matumizi yaliyo sahihi. Anaenda kukuta sasa fedha ya Mungu ambayo inatakiwa itumike katika matumizi yaliyo sahihi. Soma kitabu cha Zaburi 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Hata hizo fedha za Kenya nao ni mali ya Bwana. Lazima zihakikishe hata wananchi wanapokuwa wanadai kwamba wapate fedha kwa wingi, hali ni ngumu, ndio wanapopata kwa wingi wanatumia kwa matumizi gani? Je, ya starehe? Je, ya kwenda baa? Maanake unapokuwa unafanya vitu kama hivyo unakufuru, unakuwa unakufuru. Kwa hiyo wakati wanadai kwamba watengewe bajeti kubwa, pia hata hizo fedha Mungu ana faida gani na fedha hizo? Kwa maana inafikia hatua watu wanapata matumizi ya fedha au wanapata fedha zile wanaenda kutumia kwa matumizi yasiyo sahihi, hata kufikia hatua wanawake kununua makalio bandia. Hayo ni makufuru.
Kununua ipsi bandia ni makufuru. Kwenda kukaa baa na kutumia kwa kunywa pombe ni makufuru. Na huku ili hali wapo kuna watu wenye mahitaji ambaye hata wewe Mkenya uliyefanya maandamano kwamba hata ungepata fedha nyingi, hiyo fedha ungeitumia kwa matumizi sahihi ya pia hata kama ni mfanyabiashara ama ni nani, kwamba hii fedha niitumie pia hata kwa kuangalia wengine walio na shida na matatizo. Sio kwamba zitolewe hata kama ni rais aamue kwamba fedha zitolewe alafu zikatumike tu kwa jinsi isivyo sawasawa. Hichi ndicho ambacho Mungu kimemlazimu kufikia hatua. Nikaelezea nchi ya Kenya, ya China. Kwa nini uchumi wa China? Kwa nini uchumi wa Ulaya? Kwa nini uchumi wa mataifa unaoendelea umeshuka? Kwa sababu gani? Fedha ya Mungu anaitumia katika hali ya makufuru. Wakishaipata ndo wanapata, wanaona fedha hii tuna uwezo hata kubuni, tutengeneze makalio, tutengeneze kucha bandia, tutengeneze mawiving bandia. Yote ni kukufuru kwamba Mungu alivyomuumba mwanadamu hakumkamilisha katika uumbaji wake. Kwa hivi vinamhuzunisha sana Mungu. Anasema kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya juu yako, pamoja na Efraimu na mwana wa Remalia, kwamba hata Wakenya pia wamekusudia mabaya juu yako, wakisema haya, mstari wa 6, haya na tupande ili kupigana na Yuda na kuwasumbua. Kwamba nini wanakusumbua kwenye utawala wako na kuwasumbua. Tena anaelezea na kuwasumbua, tukabomoe mahali tupate kuingia. Ndivyo walivyobomoa, wakaingia pia katika ikulu, wakaingia wapi? Bungeni. Na huku wakiwa wanapanga wana namna yote ya kutaka ili wakutafute mpaka waingie ikulu wakutoe. Ndio maana anasema ili tupigane na Yuda na kuwasumbua, tukabomoe mahali tupate kuingia na kumilikisha mfalme ndani yake. Maanake tayari wao wana mfalme wao wanaomtaka. Kwa hiyo anasema tubomoe ili tukafanye nini? Tukammilikishe mfalme ndani yake, huyo mwana wa Tabeli. Ina maana tayari wameshajua wana mfalme wao ambayo ni mwana wa fulani. Ina maana mwana wa fulani ni kama huyu Raila Odinga ni mwana wa fulani, ana baba ana mama. Kwa hiyo yeye ndo wanaomtaka. Kwa hiyo Bwana Mungu akasema sasa, wakati tunaendelea hivi, Bwana Mungu akaniambia nikuhabarishe ya kwamba usiogope, tuliza moyo wako, tuliza moyo wako, wala usiangalie mikia hii miwili na vinga hivi vitoavyo moshi, kwa maana wamekusudia mabaya juu yako. Na tunaona wameweza kuwashinikiza Wakenya waweze kufanya fujo za kila namna, waiharibu nchi yao kwa mikono yao wenyewe. Kwa maana hata sasa ukiwaza kwamba ngoja basi niweze kuwatimizia mahitaji yao, unawaza ni atatimiza mahitaji yao ama atakuwa sasa anarudisha miundombinu ambayo ndio sehemu ya kuwaingizia pato la taifa hili. Kwa hiyo lazima mkae mtafakari na mfikiri kwanza kwamba hata wale ambao ni wageni wanakuja kufanya utalii kuongeza pato la taifa, wanaposikia kwenye nchi yenu kuna vita, unakuta tayari ina maana uchumi wa nchi yenu unaendelea kufanyaje? Kushuka. Je, wewe Mkenya unayenisikiliza, inapokuwa inashuka unataka kutekelezewa mahitaji yako na rais wa nchi yako, inawezaje pato likaongezeka wakati mnafanya vita na hamna mgeni yoyote ambaye anaweza akaja, mtalii yoyote akasema ngoja niende katika nchi hiyo? Kwa kipi? Kwa Wakenya mnaharibu, naongea na Wakenya, mnaharibu nchi yenu kwa mikono yenu wenyewe. Na hapo wakati rais alipoisikiza sauti, maana anasemaje? Biblia inasemaje? Ukisoma kitabu hichi cha Mithali kwamba yeye ameweza kusikiliza madai yenu, kaweza kuyasikiliza, lakini mwenye haki husikiliza madai ya wenye haki. Yeye akaweza kusikiliza na akasema kwamba anafuta jambo hilo, yamkini walifikirie kwa upya. Japo nimeshawaambia yapo ambao Mungu ameyaruhusu. Viongozi wanaoshikilia nafasi mbalimbali duniani kwa sasa watapita kwa ugumu mwingi. Kama ni maandamano watu watayafanya makubwa, lakini kumbe ni kuendelea kujikuta wanajiumiza wenyewe, kwa maana lile pato la taifa linapokuwa haliwezi kukua, linashuka chini, hamuwezi kutekelezewa mahitaji yenu. Ndio maana utaona Biblia hapa inavyotuelezea kwamba ameweza kusikiliza kama mwenye haki. Anasemaje mstari wa Mithali 29 mstari wa 27, mwenye haki huyaangalia madai ya maskini, bali mtu mbaya hana ufahamu hata ayajue. Sasa ameangalia akaamua sasa kuchukua hatua kwamba basi ni kile nilichopitisha, hebu tukiondoe. Sasa kama ameshasikia madai yenu, ni nini ambacho kinawalazimu mpaka kuendelea kufanya maandamano? Kwamba je, hajasikia? Amesikia. Na kama amesikia, kinachowafanya mpaka mseme kwamba hatumuhitaji? Kwa hamumuhitaji mtu ambaye ameshasikia sauti zenu. Kwa hiyo mna mengine mmeamua tu kupita katika mambo hayo, lakini nyuma yenu mnataka mummilikishe mfalme mwingine. Kwa mujibu wa kifungu hichi cha Isaya 7 mstari wa 6, haya na tupande ili kupigana na Yuda na kuwasumbua, tukabomoe mahali tupate kuingia. Na ndicho mlichofanya na kumilikisha mfalme ndani yake, huyo mwana wa Tabeli, ambaye huyo ni mwana wa nani? Wa Raila Odinga. Ndio hichi ambacho kinaendelea. Lakini Bwana amenithibitishia katika kitabu cha Isaya 7 mstari wa 7 kwamba jambo hilo Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Mnachokuwa mnakitarajia kwamba hakitasimama wala hakitakuwa, kwa maana Mungu yuko pamoja naye. Kwa maana ni mtoto ambaye hata wakiwa wanasema ni, unakuta kwa sehemu nyingine ni mwelekezi, kwamba mmeshapaza sauti, amesikia, bado mnaendelea kufanya maandamano, bado mnaendelea kushinikiza ajiuzulu. Mtu unapokuwa umempa nafasi ya kuongoza, mpe muda, lakini hamumpi muda. Tangu ameingia ni masumbufu, tangu ameingia mnamuinukia. Mtu anatakiwa utulivu wa akili, utulivu wa ufahamu, kwa maana hata alipoondoka wale waliomwachia pia alikuwa na shida nao. Kwa huwezi jua, ili aonekane kwamba katika nchi yetu kuna namna moja ama nyingine hatutekelezei mahitaji yetu, lakini huwezi jua aliondoka aliondoka na shilingi ngapi ili aweze kuiendesha nchi kwa ugumu, na huku bado mnaendelea kumuinukia ili aende kwa ugumu. Lakini wakati mnamuinukia na huku mnachoma matairi, na wengine mnaamua kuharibu miundombinu, mnavunja na bunge. Wakati huo mnapofanya hivyo, ina maana fedha lazima iingie tena kutengeneza upya viti ambavyo tayari vilikuwa vinatengenezwa. Je, kwa muda fulani tena mtajikuta mnapata mahitaji yenu kwa uchache. Kwa nini? Mmeyataka wenyewe. Kwa hiyo mnajikuta mnaharibu nchi yenu kwa mikono yenu wenyewe. Yote tu mnatafuta kwamba ni hali fulani ya kwamba yeye hawatimizii mahitaji yenu kama mnavyotaka nyie ama mnavyodai nyie. Lakini mimi nilikuwa najaribu tu kueleza wazo hili. Kwa mfano, baba wa familia, yeye ndo anajua kipato cha matumizi ya fedha yake mfukoni alionayo. Anaweza akafanya matumizi mengine yakawa ya juu, wakati alichonacho ndo anajua kilichopo. Ndio maana Waswahili wanasema usijikune usipoweza, kwamba mnataka labda makubwa, lakini angalia hali halisi ya kugubikwa kwa njaa ya ukame uliokuwa unaikabili Kenya. Hauwezi jua katika mawazo ya rais wenu alikuwa katika fedha ama aliyoitenga ni kwa ajili ya kununua chakula na kuwekeza katika nchi yenu, ili nyakati tunazoziendea ni nyakati za hatari na za njaa. Lakini yamkini hayo yote hamkai na kutafakari wala na kufikiri kwanza. Mnaangalia leo, lakini hamyaangalia kesho. Mnapobomoa leo nchi yenu, kesho mnategemea kwamba mpate mahitaji yenu yote mnaoyahitaji. Ile fedha ambayo mnatakiwa wenyewe mpate mahitaji inaenda kutengeneza miundombinu ambayo hiyo miundombinu ndio inawapa urahisi hata wa kusafiri na matatu gari kwenda kufanya biashara. Watu wamesimama wamefunga maduka yao, ambao mwingine anategemea kwamba katika hii biashara ninayofanya ndo watoto wale, mnatesa mpaka watoto. Kama ni pato pia la taifa limeshuka kwa hizi siku kadhaa, ambao hilo hilo ndo linawafanya nyie mle, linawapa mahitaji yenu katika hospitali, linawapa mahitaji yenu kwa kusimamiwa nao hilo jeshi la polisi au wa trafiki, kwa maana trafiki barabarani pia naye anatakiwa alipwe. Sasa mmepiga nchi yenu kwa mikono yenu wenyewe, mmefanya vitu ambavyo hata kama mlikuwa mnajua ni haki yetu kufanya maandamano, kwa nini msifanye maandamano ya amani mpaka mchome na vitu, mvunje na vitu? Basi mumuone mtu huyu labda ni mkaidi, hawezi kusikia, lakini hata kama ni mkaidi, sio kwa njia hiyo. Lazima mngewaza kwamba tukitumia njia hii, baada ya hapo fedha itakayokuwa nchini lazima itarudi, itatumika kwa ajili ya kutengeneza tena mahali ambapo tayari tulikuwa pametengenezwa. Kwa hiyo ile fedha inatumika kwa ajili ya kurudisha tena miundombinu, na ninyi mnajikuta katika wakati huo lazima muingie katika hali ya ugumu. Lakini naona mnataka kutimiza unabii wa kwamba Mungu anaposema uchumi wa dunia utashuka, ina maana ndivyo ambavyo unakuta lile pato badala ya kuinuka, kwa sababu hata mgeni anapotaka kuja kwa ajili ya utalii anaingiza fedha ya kigeni, itaingiaje? Ili mpate hata vitu ambavyo kama ni mafuta, kama ni diesel ambayo inanunuliwa nchi za nje. Tunaelekea wapi? Baada hapo tena mafuta ya diesel yakiwa hayapo kwa wingi nchini, mmekaa kwenye nini hiyo inaitwa msafara, ama mmekaa kwenye mstari mnasubiri mafuta kwa muda mrefu, mnaanza tena kulalamika. Oh, muangalie ameingia, hata hatupati mafuta kwa wakati. Hampati mafuta kwa wakati, wakati fedha ambayo mlitakiwa muingize nchini, yamkini kwa watalii ama kwa wageni wanaoingia au kwa wafanyabiashara, ili iweze kuongeza pato la taifa, ili hata waweze kupata mafuta ya usafiri wa magari yenu, iko wapi? Kwa hiyo kabla hamjachukua maamuzi ya kufanya maandamano ya vita na sio ya amani, mpige hesabu kwanza kwamba na ninyi atawaathiri kwa njia gani. We utawaza kwamba yeye anaathiriwa, lakini kumbe na wale ambao waliwashunikiza wao, hamna mtu yoyote kwenye familia amepotea, amepoteza maisha. Na usitegemee kabisa itokeze kwamba mmefanya maandamano ya vita alafu askari polisi wa nchi yenu wasitumie nguvu ya kuwadhibiti, wakati tayari wameshawekwa na nchi kabisa ina katiba kwamba lazima umlinde rais au lazima uilinde nchi yako kwa viti kuvunjika bungeni au mtu yote kupoteza maisha yake. Sasa unapokuja unamwataki kwa silaha, na yeye lazima atumie silaha, na inategemea sasa silaha ya nani ndio ina nguvu. Kwa mnashindana na ambaye ana nguvu. Ni kweli mnaweza mkasema mna nguvu sana, lakini nyie hamna chombo cha moto. Mkiuawa mnaanza kusema tena rais gani huyu ambaye sio mlinzi wa wananchi wake bali ni muuaji. Lakini mtu anapokuwa mkorofi, hata shetani alipokuwa anataka kujiinua kufanya anayoyataka yeye, Mungu alimtuma malaika Mikaeli kwamba pigana naye. Ndio rais anaamua sasa, jeshi ingilia kati, ingilia kati. Ndio kilichotokea katika nchi yenu. Tunaendelea kuona na kadhalika. Usione ni ajabu rais wa nchi ya Tanzania, ya Kenya, samahani ni wa Kenya. Usione ni ajabu hawa watu kukuinukia. Ilikuwa hivyo hivyo zamani za wafalme. Ilikuwa hivyo hivyo zamani za wafalme. Kwa uthibitisho, napoenda kuhitimisha, kwa uthibitisho wa kifungu hichi kitakatifu cha Biblia cha Isaya 7 mstari wa 1 hadi wa 3 inasema haya: hata ikawa katika siku za Ahazi, hata ikawa katika siku za Ahazi mwana wa Yotham mwana wa Uzia mfalme wa Yuda, Resini mfalme wa Shamu. Yaani huyu ni Resini mfalme, kwamba tayari unakuta naye alikuwa na ufalme ndani yake.
Huyu Resini mfalme wa Shamu na Peka mwana wa Remalia, ambao nimewaambia ndio vinga hivi viwili, Resini mwana wa Shamu na mwana wa Remalia, ambao nimekueleza Bwana amenijuza ya kwamba ni huyu Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Akasema na Peka mwana wa Remalia mfalme wa Israeli wakapanda wakaenda Yerusalemu ili kupigana nao. Kwa hiyo wakaamua kwamba ngoja tumpandie huyu. Kwa hiyo wengine sasa tunaona hawa walioongoza wengine yamkini walijitokeza, ama wengine sasa wanawachochea. Ndio maana nimesema, akasema vile hivi vinga viwili vitoao moshi. Sasa sio kuni tena za faida kwa ajili ya kuwapika kwa uzuri ili nchi yao iendelee kukaa na kuimarika kimapato ama kiuchumi. Kwa wanakuwa katika hali ya kuhatarisha na kuipelekea nchi yao kuwa katika mzozo mkubwa na kufikia hata hatua ya kupelekea kuuana. Sasa akasemaje? Ili kupigana nao, lakini hawakuweza kushinda. Tunaona walikuwa wameshawaza wakapigane na Yerusalemu, lakini hawakuweza kushinda. Sasa ni sawa na siku hii ya Ahazi, ilikuwa siku ya Ahazi. Sasa ni sawa na siku hii yako, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kenya William Samoei Ruto. Kwa hiyo mwana huyu wa Uzia mfalme wa Yuda na Resini na mwana wa Remalia wakapanda sasa, ngoja tumpandie, huku akiwa na jopo la watu. Tutaona nyuma hapa inaelezea mstari wa 3. Kisha watu wa nyumba ya huyu Resini sasa wakamwambia kwamba Shamu wamefanya mapatano tayari na Shamu na Efraimu, na moyo wake ukataharuki na moyo wa watu wake, kwamba tayari huyu Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, nyuma yao wana watu. Ndio basi na moyo wa watu wake kama miti ya mwituni itikiswapo na upepo. Yaani wametaharuki na wamekuwa kama miti ya mwituni ambayo inatikiswa. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo wamekuwa kujikuta sasa na mioyo yao ikataharuki na moyo wa watu wao, na kama miti ya mwituni itikiswavyo kwa upepo, ndivyo sasa wakajikuta wamechukua maamuzi ya kusema ngoja tukamtikise kwa kupitia maandamano haya, wacha tukatikise nchi. Kumbe mnatikisa nchi na nyie mko ndani. Yaani ni kama kichaa au ni mtu anapiga nyumba yake kioo, anapiga mawe wakati na yeye yuko ndani. Yaani uko ndani unapigana, unaitikisa nchi yako, na wewe lazima utikiswe. Kwa unapigana, unapelekea hata unaharibu miundombinu. Ina maana moja kwa moja lile pato ambalo ulikuwa mlipate kwa hizo siku mmeandamana, ina maana moja kwa moja lingekuwa linafanya shughuli mojawapo katika nchi yenu, mkawa mnaendelea kuinuka na wananchi wenu, lakini mmeitikisa, ina maana na ninyi wenyewe mmetikisika. Yaani uko ndani alafu unatikisa nyumba hivi, na wewe lazima utikiswe. Na wakati hata nyumba inadondoka lazima na wewe kuangukie. Ndivyo ambavyo tunaona kama mnataka nchi yenu iwaangukie, ina maana mnaangukiwa na nyinyi mnakufa wote ndani yenu. Ndicho mlichokifanya. Basi Bwana akamwambia Isaya, tunaona huyu ni mfalme Ahazi, kwamba usione ni ajabu kukutana na hayo mfalme wa nchi ya Kenya William Samoei Ruto, kwamba basi Bwana Mungu akamwambia Isaya, haya toka. Kwa Mungu alipoona kwamba wameshapanga namna gani wampandie wakapigana naye au wakafanye maandamano haya, Bwana akachukua maamuzi ya kumtuma Isaya nabii. Na hapa ndipo naona nimetoa ujumbe huu kama Bwana alivyotaka. Alifanya kwa Ahazi, ametaka pia niatoe kwako rais wa nchi ya Kenya, kwamba mstari wa Isaya 7 mstari wa 3 nasema, basi Bwana akamwambia Isaya, haya toka umlaki Ahazi, we na Shear-Yashubu mwana wako, huko mwisho wa mfereji wa birika la juu katika mji mkuu wa uwanja wa Dobi. Sasa ukamwambie akatulie, wala usiogope juu ya mikia hii na vinga hivi vitoavyo moshi. Katika hayo machache ambayo nimezungumza, Tambua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na anajua kabisa kwamba lazima wakuinukie kwa sababu hawakupenda ulipopata nafasi hiyo. Mungu akubariki, Mungu akupe neema ya kuyashika haya ambayo ameyatoa kwa kupitia kinywa hichi. Amen.